Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi au kwa maarufu ujenzi wa daraja la J.P. Magufuli wenye urefu wa kilomita 3 pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.6. Na mkandarasi anayejenga daraja hili ni ziko kampuni mbili zimeungana, ambayo ni China Civil Engineering Construction Corporation wakishirikiana na China Railway Bureau Groups, zote ni kampuni kutoka China, na kwa gharama ya shilingi bilioni 592.6 bila VAT. Mradi huu ulikusudiwa kutekelezwa kwa miezi 48, yaani kwa miaka 4, na muda wa awali wa kukamilika ulikuwa iwe mwezi wa pili, lakini kutokana na changamoto mbalimbali zilizotukabili katika ujenzi wa mradi huu, kwa serikali imeona ni muhimu sasa kumwongezea muda na daraja hili litakamilika sasa ifikapo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu litaanza kupitika. Limeshafikia asilimia 88.61. Sasa hivi kilichosalia ni kuunga tu hapa hizi segment zimebakia 6 kuunganisha, ambako segmenti moja tunatarajia isitumie siku 15. Kwa leo ni 3 huku na 3 upande wa pili, kwa maana kwamba tuna takriban miezi miwili tunafunga kabisa daraja letu. Tunaanza sasa kufanya kazi za ziada ambazo ni pamoja na kuweka lami juu, taa na kadhalika. Daraja hili lina nguzo kuu 3 ambazo inaitwa pylon. Kati ya nguzo moja kwenda nyingine ina upana wa mita 160, ambapo itaruhusu kwa design iliyokuwepo na kutoka juu mpaka surface ya maji ni kama mita 17, ambapo itaruhusu hata meli au feri isiyozidi mita 17 kupita katikati hapo. Lakini vile vile kuna nguzo zingine 64. Katika hizo 64 nguzo mbili ambazo zinazokaribiana upande wa Kigongo na upande wa Busisi zimewekwa kati ya nguzo na nyingine ni mita 100. Lakini nguzo zilizosalia zote ziko mita 40 40. Lakini wakati wa ujenzi tumeweka na beams zake. Beams tulikuwa ni precast, tulikuwa na cast kule yadi, tunazileta hapa ambapo beams ni za mita 40 40 zilikuwa takriban beams 804. Zote zilishakamilika, na upande huu wa Kigongo tayari tumeshaweka zege la slabu mita kilomita 1.24, na upande wa Busisi tumeshaweka mita 520. Lakini kuna barabara unganishi upande wa Busisi tuna mita 500 tunajenga, tunaendelea vizuri tu kwenye road bed. Lakini upande wa Kigongo nako kuna mita kilomita 1.16 nako tunaendelea vizuri. Tunatarajia sasa kwamba ifikapo Disemba mwaka huu ni wananchi ni wahakikishia kwamba daraja hili litapitika na mradi wetu utakuwa umekamilika mpaka tarehe 30 watu watakuwa wamepita juu. Manufaa tutakayopata kutokana na kukamilika kwa daraja hili, ziko manufaa nyingi. Kwanza, tutapunguza muda wa kupita hapa. Kama mnavyojua, daraja hili linaziunganisha barabara ya kutoka Usagara kwenda Geita yenye kilomita 90. Na mnavyojua barabara hizi, eneo hili lilikuwa limetenganishwa na ziwa. Kwa kuunganisha basi sasa hivi kama mnavyojua feri, kwa kutumia feri tunatumia takriban masaa 2 hadi 3 kukatisha. Na kunapokuwa na foleni kubwa unaweza kutumia zaidi ya masaa 3. Lakini daraja hili litakapokamilika, maana itakuwa limeshaondoa swala la msongamano wa magari kwenye feri. Kwa leo una uwezo kutumia dakika 3 hadi 4 kukatisha katika eneo hili la Ziwa Victoria. Ni kivutio kwa sababu kama ninavyosema daraja hili daraja refu kuliko madaraja yote kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo ni kivutio mojawapo na ni nembo ya nchi. Hapa takriban watu 750 hadi 1000 wanapata ajira kwa kila mwezi tangia daraja lianze. Kwa hiyo watu wamenufaika na ajira mbalimbali. Daraja hili sisi kimsingi kama ninavyosema limetumia teknolojia ya kisasa sana. Linatumika hasa kama sehemu ya kujifunza. Sisi tulioshiriki hapa tumepata uzoefu mkubwa kutokana na ujenzi wa daraja hili kutumia teknolojia za kisasa. Ni fursa sasa ya kibiashara, watu wawekeze sasa, watumia daraja hili kama sehemu sasa ya kuwekeza ili kujizalishia, kuendelea kujiletea manufaa ya kiuchumi.